Ehe. We baba, bora nimekukuta. We baba, naongea na wewe. We baba, naongea na wewe.
Shida nini?
Kwanza asalamu alaykum.
Alaikum salam. Habari za uzima?
Salama.
Kwema huko utokako?
Uko niliko sio kwema. Nimekuja kukufikishia ujumbe wewe bwana. Mwambie huyo mdogo wako kanipola vitu vya kanikaba, kanipola vitu vyangu. Sasa mwambie hivi, mimi sichezewi na dudu wala mende. Upo baba mpaka hapo? Mwambie vitu vyangu atavirudisha kama vilivyo na ni mara mbili yake. Sasa basi,
Hebu subiri. Huyu kakangu naye mjua tu huyu huyu.
huyo kaka anajifanya anafuga rasi, sijui anafuga nini. Sasa mimi mwambie hivi, kichuma cha reli. Upo mpaka hapo baba?
Basi wewe sister wewe ushamaliza, sawa? Mimi nitafikisha taarifa, sawa?
Na umwambie haswa, maana nina hasira mpaka basi, kwa sababu mimi sio mtu mwepesi. Mwambie hivi, vitu vyangu atavirudisha mara mbili yake. Wewe kama kaka mtu, naomba ukamfikishia ujumbe. Upo mpaka hapo?
Haya, nitafikisha ujumbe lakini haina shida, haina shida kabisa.
Ehe, nimemaliza. Naomba ufikishe ujumbe kama ulivyo. Yaani movie ataicheza yeye na wewe na ndugu zenu kwa pamoja. Mpo mpaka hapo?
Yaani vitu afanye yule pale ndugu yangu, afu movie tuicheze wote.
Nakwambia hivi, yule si damu yako.
Sasa ushaanza kunikosea hadi mimi hapa.
Nakwambia hivi, yule si damu yako.
Hivi unaona kwanza nimeshikilia nini hapa?
Hii panga mimi hainitishi chochote kwa sababu mimi nina nguvu zangu za ziada. Mali yangu mie.
Kwanza ushaniharibia siku, sawa?
Mimi naondoka, lakini ujumbe nishakufikishia.
Naomba uondoke. Ondoka, mimi acha nimalizie malizie kazi yangu hapa.
Naondoka na ujumbe nishakufikishia.
Ondoka mwana kwenda.
Habari ndo hiyo. Nitailipa yote hiyo.
Nitakuzingua sasa hivi.
Hawezi kunizingua. Kwanza nitaanza na wewe.
Ondoka, ondoka huko.
Siondoki mpaka nimalize kuongea.
Kashaniharibia kabisa, hadi kashaniharibia swaumu huyu. Ah, yaani wadada wengine wana hawa ndo wanaosema kwamba hawajielewi, ndo hawa hapa. Unakuta kichwani tenge, wana mishono kichwani na majipu, ndo hawa hapa sasa. Tena huyu kashaniharibia. Yaani siku nikimkuta huyu atanijua mimi nani. Mimi ndo Ndikwa TZ, mtaani mzima wananifahamu. Tena huyu kaka naye ataenda kunitambua mimi nani. Tena na kazi sifanyi. Ah, huku kwanza nisiende, huku kuna mikosi tu. Ngoja niende zangu huku. Yaani madada wengine wana ukisikia bana soko la Jumamosi ndo hao wengine. Maana hapa niende nyumbani kwanza, hizi taarifa natakiwa nikamwambie na mdogo wangu hizi taarifa hizi, maana sio taarifa nzuri kabisa. Ah, bwana mdogo, vipi kaka? Vipi? Bana, mimi nilikuwa pale kwenye kale ka msitu ka babu pale.
Unafyeka fyeka.
Nilikuwa nafyeka fyeka ndugu yangu.
Naona panga kabisa hili.
Ndugu yangu.
Ah, panga hata sio kali.
Ah, si unajua panga letu hili nalo ndo hivyo.
Alilokuachia mzee.
Sasa tujitahidi nikienda sokoni kule chukua lingine.
Panga lingine.
Sasa kulikuwa na taarifa.
Ndio.
Nilikuwa naomba tukae sehemu tuzungumze kidogo. Tunaenda hivi.
Ndio, wewe kwani wewe umetoka nyumbani, yani umetoka shamba lile ya kwenda nyumbani unaelekea tena kwenye mitaa mingine. Unaenda wapi huko?
Nataka tuzungumze kidogo, kuna shida imejitokeza.
Shida gani kaka?
Sawa, tukae chini tuzungumze kwanza. Sijui tukae wapi?
Ah, tunaweza tukachuchumaa hata hapa, tuchuchumae tu hapa.
Hapa hivi.
Tuchuchumae tufanye mazungumzo kaka.
Haya, haina shida.
Ndio, ehe.
Sasa
Ndio.
iko hivi bwana mdogo.
Ndio.
Bana pale niliposhika.
Kwanza nishike kwanza milipanga kaka.
Nilipokuwa nafyeka pale, kuna mdada alikuja pale.
Ndio.
Yaani mdada amekaa kimaajabu ajabu hivi.
Ndio.
Unaona? Huyo mdada tukasalimiana vizuri kama watu wema hivi. Unaona tulipokuwa tunasalimiana vizuri pale, ghafla akaniambiaje? Yule kaka yetu yule Rasi yule ashaga muibia vitu.
Kaka Lasi.
Kaka Rasi huyu huyu.
Kaka Lasi unamjua kakangu Lasi mimi.
Huyo huyo. Unaona eti alimuibia simu na mazaga mengine, unaona?
Yaani Lasi anafanya maamuzi ya kwanza kuwa mwizi.
Ndio hivyo kaka, niamini mimi. La. Unaona?
Kwanza subiri. Ana matatizo kama mawili. Tatizo la kwanza, huyo si ndio Lasi ndio alifanya tatizo paka mimi nikaumwe. Leo anaiba.
Ndio yeye.
Na kamwibia mdada mmoja. Mdada anaishi hapo mdada.
Huyo mdada kasema anaishi Songa Mbele pale, Songa Mbele.
Songa mbele.
Songa Mbele. Sasa huyo mdada kichwa niumiza mimi.
Ndio.
Kaka kimaajabu, mimi nahisi huyo mdada sio mtu mzuri. Unaona? Sio mtu mzuri kabisa ukimwangalia. Yaani ninavyokuambia hivi.
Mbona zidi kutupa changamoto kwenye familia kaka? Kila siku tunamwambia tulia kaka, utatupa changamoto. Ah.
Yaani nikwambie, huyo dada hata hajaniheshimu hadi mimi, kanitolea maneno machafu hadi mimi.
Blaza. Leo imefanya tukio la kuiba.
La kuiba.
Tena anamkaba mdada tena kakake naye mdada ni hatari, wizard.
Wizard, unaona? Tena mimi natukanwa, yaani mimi hapa mimi natukanwa na huyo mdada. Oa, mimi kaka yule sitomuelewa na huyo mdada. Oa, mimi kaka yule sitomuelewa kabisa.
Sasa sikiliza. Nataka tukazungumzie nyumbani. Wewe hii safari uko unaondoka huku, najua uko shada kichwani mwako humu.
Kazungumzia nyumbani.
Bila shaka una
Mlaki mawinguni kwa furaha na shangwe kubwa. Haleluya tu.
Sasa tufanye kitu kimoja. Twende wote.
nyumbani.
Twende wote. We beba panga, we airisha tu kwenda kwa danga lako juli cha usiku lile, airisha twende hivi.
Twende huko.
Maana hii taarifa sio nzuri.
Sasa unarusha niko tokea kaka, tatizo, mimi nishachoka.
Ndio tunataka tukazungumza hilo tatizo liishe. Sawa, hilo tatizo likiisha tunanusuru sisi maisha yetu.
Natamani fike siku mama yangu kwangu jivunie, nipige hatua kwa umaarufu, hizi shida nikupunguzie. Niombe walimwengu dua mbaya zisinifikie, wape hai ndugu zangu na wapenda pia nao waambie. Ukipata muda kwa siku piga goti, mama uniombee, sitokwambia yanonisibu, vumilia kesho
Hivyo hivyo, sasa tutafanyaje sasa? Mungu ndo anayejua. Yaani Mungu ndo anayejua yote ndugu yangu. Tutafanyaje sasa? Yaani yule hata ukimwangalia hivi usoni anaonekana mchawi kabisa yule.
Naonekana kabisa.
Mchawi.
Tunakomalizia nyumbani atatueleza kaka leo sisi.
Atatuambia.
Mwanzo jua nimetoka kuumwa mwanzo. Malaika anafanya tukio
Na yeye ndo alikuwa anataka kuue.
na ndio kataka kuniua.
Unaona? Hapa ndo nyumbani, si ndio?
Hapo ndo nyumbani. Kaka toka ndani, kama mko ndani toka ndani kaka.
Kuna nini tena?
Ulikuwa unanisikia afu unajificha.
Kuna nini?
Tumekotokea kwa taarifa zako.
Sawa.
Huyu kaka alienda shamba kule kwa babu kufyeka fyeka.
Ndio.
Akakutana na yule mdada. Najua na huyo mdada unamjua Cheusi.
Cheusi. Siku ile aliyopeleka kwa mganga?
Cheusi ndio alikuwa kwa mganga.
Au ndo atakuwa nani?
Ndo huyo huyo kaka.
Ndio kumbe ndo anisaidia maisha yangu mimi.
Ndo aliyekusaidia maisha yako.
Ehe, imekuwaje?
Hasa mtu alifanya maisha yangu kusaidia maisha yangu, wewe umeenda kumuibia. Subiri, ulimuibia Cheusi hujamuibia Cheusi? Ulivyomwibia unavijua ulimuibia Cheusi.
Kama vilivyo na ni mara mbili yake. Sasa basi.
Huyu kakangu naye mjua tu huyu huyu.
Huyo kaka anajifanya anafuga rasi, sijui anafuga nini. Sasa mimi mwambie hivi kisima cha reli. Huko mpaka hapa baba.
Yaani bado mnanipa yaani kigugumizi kwanza. Yaani nimemwibia.
Kigugumizi gani wakati wewe mwizi uliiba? Sikiliza. Kaka Cheusi unamjua. Atakalo kufanyia
We baba, we baba, we baba, we baba, we baba, we baba, we baba.
usifurishe mimi na kaka.
Sasa sikilizeni niwaambieni kitu, sawa? Yule hantishi, na hata kama angekuwa huyu Cheusi hantishi, ana nini kwani?
Kaka, unakumbuka muda ule niliotoka hapa nyumbani naenda kufyeka kule kwenye shamba la mzee?
Namsikia? Ndio. Nakumbuka sana.
Unakumbuka vizuri? Sasa huyo dada, unajua nimeshikilia nini?
Kwa hiyo
Kwa Kwanza
Mimi naondoka, ujumbe
naomba uondoke. Ondoka, ondoka. Ondoka mwanakwenda.
na habari hiyo.
Kanikuta pale nikiwa nafyeka. Yaani mbaya zaidi hadi mimi ananiambia atanionyesha mimi hapa atanionyesha. Yaani isitoshe hadi familia yetu sisi.
Unaona? Hadi familia.
Kabla haijafika kukuonyesha, mimi namuonyeshea mimi mwenyewe.
Familia yetu.
Haya.
Wala msipate tabu.
Kaka nimegundua we ni mbishi.
Jifanye nacho hicho kibagala chako she nani?
Sasa sikilizeni, msinichanganye akili.
Unajifanya shekendwe.
Msinichanganye akili. Mimi niwaambieni ukweli kabisa.
Mwacha jifanye shehekendwe.
Sikiliza.
Msinichanganye akili. Mimi nakwambia nitamalizana naye kabla hajafanyeje, hajaanza kuwatesa nyinyi.
Sikiliza. Sogea huku, sogea huku. Sogea huku. Sogea huku. Sikiliza kaka. Sisi tunachoomba, wewe usilete ubishi. Yule dada anaonekana ni mwanga, mchawi.
Kwani nifanyeje?
Cha kufanya umrudishie vitu vyake.
Mrudishie vitu vyake.
Mnavijua nilivyomwibia?
Wewe si unaona vijua, anasema ulimchukulia simu na nini?
Simu na wallet ya hela na kamkoba na headphone.
Na headphone zake.
Basi taonana naye.
Kaka, hadi unachukua nguo za ndani za yule binti.
Taonana naye mimi.
Eh? Kwanza nguo za ndani umezifanyia nini? Umeenda kuzifanyia nini?
Hapana, mimi nakwambia taonana naye mimi mwenyewe na ataniambia kwamba imekuwa vipi.
Twende tumwache. Wewe baki
Huyu atakuwa na majipu kichwani na mishono kichwani.
na mishono kichwani.
Nyinyi mnajua mtakavyojua hivyo hivyo, lakini mimi nishawaambieni kabisa, sio kwamba
Asweka hivyo hivyo. Sasa litakalo kukuta.
Litakalo kukuta, mimi naenda.
niwadanganye.
Kaka, baki naye.
Nani abaki naye?
Baki naye huyu.
Kibaka kabisa.
Sawa, baki naye. Mimi naenda.
Unaenda kwenda mimi naondoka.
Mkitaka nendeni nyote kabisa, nendeni nyote kabisa, nendeni kabisa.
Naondoka kwako sikai.
Nyinyi ondokeni, ondokeni kabisa,
Mimi naenda. Twende mimi sibaki, twende.
Twende, twende, twende usije ukapata matatizo tu bure.
ondokeni. Ondokeni kabisa, ondokeni.
Wewe
Lakini ndio hivyo, atakalo kukuta utajijua.
Hapana tatizo, mimi nimewaambieni
hiyo mishono yako na
Na majipu
ondokeni.
majipu yako
Mbona
kichwani.
utajua mwenyewe.
tunabishana tena na wakati tushamaliza?
Fanya shehekendwe.
Ah, watu wengine bwana mnakera asubuhi asubuhi hii tu, yaani sijui mnawaza nini kila kukicha.
Atakalo kufanya kufundishe.
Kaenda wapi tena? Haya mawezaweza haya. Hao ndio kile alichoniambia madogo zangu hapa kwa kaka Saidi hapa hapa nyumbani.
Nilikwambia nitatengeneza familia nzima na hata na wewe.
Huu mtihani kweli ndio nilioambiwa toka mwanzo. Tumaliza kweli.
Kiache kilale hiki. Hiki mtu hiki. Hiki kinaiba.
Wizi utakuponza ndugu, si nilikwambia?
Na yule dada ni mwanga sasa. Ni mwanga. Mimi hanipati. Wewe je?
Hata mimi ndo mkurungwa.
Lakini hiki kinakufa. Unamjua Nzegeli?
Nzege sio kule juu ya dadake na Vanje kule.
Sasa yule mimi nishafika. Kabla ya huyu kufuata, mimi nishafika.
Udi.
Mjomba.
Ah, mjomba.
Karibu sana mjomba.
Haya, asante sana.
Karibu sana mjomba.
Asante.
Karibu tupo mjomba.
Leo mjomba umekuja tena mjomba leo.
Asante, leo nimekuja kutembeleni mjomba. Asante sana.
Mjomba karibu sana mjomba.
Karibu ndani mjomba.
Haya, asante, haina shida. Haya, asante.
Karibu mjomba. Naona leo umekuja na mziki mkali mjomba.
Karibu ndani mjomba.
Haya, asante.
Tukupokee
Karibu sana mjomba.
Asante.
mjomba, tukupokee.
Haya, haina shida mjomba.
Mjomba karibu sana hapo. Leo.
Haina shida.
Asa karibu tumekaribia sana mjomba.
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 Habari za huko toka kwa mjomba?
Salama kabisa.
Mjomba, siku nyingi sana mjomba.
Ah, siku nyingi kweli hatujaonana.
Nakumbuka mjomba ulituachaga watoto wadogo.
Unaona
Sasa atuacha budogo budogo pale sisi
Yani
eh?
udogo ndio tuache. Leo kuja kutembelea.
Tayari mmekuwa sasa hivi.
mjomba vipi huko? Mbona gitaa tena?
Ah, safi kabisa. Ah, siku hizi nafanya muziki mjomba.
Unafanya mziki? Yani mjomba, hata mimi nafanya mziki lakini sina support.
Unaona mjomba?
Unafanya tu hivyo kidogo kidogo.
Vipi lakini kule shangazi ya jambo lakini?
Hajambo.
Yule wanamuita nani? Matilda. Si anaitwa Matilda.
Yupo naye Matilda kule.
Yupo.
Sisi tunafurahi sana mjomba.
Karibu sana mjomba, karibu sana. Sisi ndio nyumbani kwetu, maisha yetu vijijini.
Sasa mjomba, Sisi tunataka tuenjoy kidogo mjomba.
Sasa naam.
Na leo kuja na burudani nzito leo.
Burudani.
Leo burudani nataka sasa tu enjoy leo burudani nzito.
Mjomba, hebu niwekee beat kwanza hapo.
Unapenda kuimba?
Tunapenda sana.
Kujifundisha hutaki kupiga?
Kujifundisha? Na penye nataka
Lakini siku nyingine, lakini leo tunataka kwanza kabla kwanza tusikie kwanza kionjo.
Haina shida. Tupige nyimbo fulani.
Pige Wewe unapenda kuimba wewe?
Napenda sana kuimba.
Bongo Flava.
Bongo Flava ya.
Kale kamziki kale kanani ka nani alipaga Harmonize nenda kamwambie nani?
Nenda kamwambie.
Alimba Diamond.
Diamond
Tuweke basi ile yes. Mjomba na kumbukumbu. Mjomba na kumbukumbu kumbe.
Mjomba tunamkubali sana mjomba, ingawa
Tuweke Yes.
Sawa sawa.
Sikia kidogo.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi na kama mapenzi bado mwambie atayapokea mi maana kuna giza na joto hapa mjini, usipagawe, wengine utawakuta ni vibaka, mwenzio mi utanambia oh, walusiniulize kwa nini mwenzenu ninaumia. Oh, tani wananitandikwa na wote wananiuliza oh mami lo, oh, na tena lo, na mimi oh, basi nasema nenda kamwambie jinsi navyompenda mi na kama mapenzi bado mwambie tayaongeza mi oh la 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 la, wananitandikwa